Katika kijiji cha Shikamana kilichoko Diani, kaunti ya Kwale, tulikutana na mama Mchekwisha Mangale na wanawe wakienda timboni kuvunja kokoto. Mazingira wanayoishi yanaonyesha jazanda yao ya maisha, na hivyo wakati watoto wengine wakienda shule, watoto hawa hujishughulisha na ukusanyaji wa kokoto angalau wapeleke mkono kinywani. Katika timbo hii ya Maweni, shughuli za kuvunja kokoto zinaendelea. Mama na wanawe wapo kazini.
Narauka kitu saa 11 naja hapa timboni, nafanya kazi ya kokoto kwa siku 150, na nikija na watoto wangu vile nashinda hapa na jua mpaka jioni.
Hii si kazi ya kutegemea, ni ile tu unafanya ili upate ile nini chakula kwenda kuriski na watoto. Saa zingine hata tunasaidiwa na Mama Gladys, anakuja anatupata tumegonga, lakini bosi hana pesa.
Wanawake hawa ni miongoni mwa wengine wanaotegemea timbo hili kukimu familia zao licha ya bei mapato duni.
Sasa unaona hii moja ni 15.
Kwa kweli hii kazi tunafanya tu vile hatuna uwezo na kwa hatuna kazi nyingine ya kufanya, lakini hii kazi ni riski. Hata kuna wamama wengine hapa tu mwaka juzi walikufa hapa kwa sababu ya kutafuta riski humu humu matimboni. Iliweza kuangukiwa na jiwe na wakapoteza maisha yao.
Kufuatia hali ngumu ya maisha inayowazonga familia hii, ina ombi moja kwa wahisani.
Kwa hivyo serikali tunaomba hata muingilie kati, mtusaidie ili tuweze kuachana na hii kazi.
Ile nyumba ambao wako inaanguka, imeharibika, na ikianza kunyesha kama saa hii, na wale watoto wote na pamoja na mama na baba watakuwa hawana mahali wanaweza kukaa. Kwa hiyo nikaonelea nijaribu vile naweza kuwajengea, niwaekee bati, at least hata kukinyesha wakuwe wako safe, kwa sababu wanahitaji watoto kusoma, wanahitaji chakula, wanahitaji mahali pa kuishi.
Timbo ya Maweni ni miongoni mwa timbo zingine katika kaunti ya Kwale ambazo wanawake wengi huzitegemea kutafuta pesa ijapo ina mapato duni. Alois Musyoka, K24 kutoka kaunti ya Kwale.